Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Shughuli wakiwa wamefika hapa Azam Complex kwa ajili ya Samakiba. Tunamwona hapo Big Thinker Maarifa akiwa amekuja kusapoti jambo kubwa la Nifuate Kiba na Samata leo Juni 20, 2023. Lakini pia kuna baadhi ya mastaa wengine ambao wanatimba hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Ndio hivyo ambavyo ilivyo wakiwa wanashuka, lakini tunamwona pia Said Hamisi Ndemla na akiwa amewasili hapa kwa ajili ya issue ya Samakiba Foundation kuja kusapoti mchongo mzima. Lakini mpaka sasa hajafahamu kwa upande wa Big Thinker Maarifa, yeye kwa upande wake anacheza sehemu gani, lakini pia nafasi gani? Yes. Rich.
Vipi hali?
Heri, mambo yanaenda?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Maarifa, amewasili mmoja wa wadau pia wa michezo. Wewe unafuatilia sana mpira wa miguu na kuna baadhi ya kazi zako pia tunazisikia ukiwa unahusisha mpira wa miguu kwa namna moja au nyingine. Unakuwa mmoja wa watu ambao wanashuhudia tukio hili la Samakiba. Ni kwa kiasi gani unapongeza hichi ambacho kinafanyika kwenye mchezo huu?
Au ni jambo zuri, na nafikiri wakati mwingine tunapoweza kuongezea thamani ya mpira, tunaweza kuongezea thamani ya mziki kwa kufanya na vitu vya namna hii, kwa sababu pengine kuna mtu anaona mziki sio kitu ambacho labda ana interest nacho moja kwa moja, lakini anapoona kupitia mziki inaweza kwenda kuguswa jamii, maana yake unauongezea heshima mziki wenyewe. Ni hivyo hivyo kwenye mpira. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa, na ndio maana unaona nimeweza kufika hapa kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za hao ambao wenzetu wameona kuna haja ya kumsaidia mtoto njiti, lakini pia kumsaidia mama ambaye amejifungua mtoto ambaye ni njiti. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunapaswa kuwaunga mkono, ndio maana niko hapa.
Upande wako goli ngapi leo mnashinda?
Oh, siamini sana kwenye idadi, lakini naamini tutashinda mchezo.
Mnashinda mchezo kama mbili fulani tatu hivi.
Yeah. Idadi yoyote, yani unajua ushindi ni ushindi. Ukishinda goli moja umeshinda, ukishinda goli 10 umeshinda. Kwa hiyo muhimu ni kupata matokeo ambayo yatatuwezesha kushinda mchezo.
Sawa, asante sana.
Asanteni.
Mudathir Yahya, upo mmoja wa wachezaji ambao watakuwa kwenye mchezo huu. Ni kwa kiasi gani unajivunia na unapongeza hichi ambacho mnakifanya baada ya msimu kutamatika?
Kwanza najivunia kwa sababu tutakuwa wachezaji mbalimbali baada ya kuonana timu ya taifa, pia na hapa pia tunapata kuonana kwa sababu wengine hatutaonana timu ya taifa, wengine wanatoka nje hapa, wengine wanacheza timu nyingine. Ni fursa pia kwa vijana kukutana na vijana na kusaidia watu.
Wapinzani wako unawaambia nini leo?
Tunaenda kuwafunga kama kawaida yetu.
Kama goli ngapi?
3 tu.
Utaingia kambani?
Mapema.
Ni Mudathir Yahya basi. Shukrani. Kwa mzuri kweli kweli leo.
Yes, baadhi ya watu mashuhuri, watu maarufu wakiwa tayari wameanza kufika. Tunamwona hapo Morris Michael akiwa amefika, lakini pia ngoja tuone mwingine ni nani ambaye anashuka hapa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linaenda sawa siku ya leo Juni 20, 2023. Kama ulivyoona, lakini pia baadhi ya mastaa ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linaenda. Tumepiga story na Mudathir, lakini pia tumepiga story na Maarifa Big Thinker.
Kidogo jamani, nyuma kidogo. Watanzania au mbele kidogo mlangoni. Zaidi kwenye kile ambacho umekifanya kwenye mchezo wa jana dhidi ya Niger. Mchezo wako wa kwanza kwa timu ya taifa umekuwa mzuri kwa dakika ambazo umepata na kuzitumikia kwa taifa la Tanzania. Kwa kiasi gani kwanza unajivunia kuvaa jezi ya timu ya taifa?
Najivunia kwanza kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ni ndoto yangu pia kuitumikia taifa langu na kufanya kile ambacho Mungu amenijalia kuweza kuisaidia taifa langu. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa very excited katika mchezo wa juzi ambao pia tumefanikiwa kupata alama tatu ambazo zinatusogeza hatua moja kwenye AFCON, lakini bado tuna mchezo mmoja mkononi ambao tunatakiwa pia kupata matokeo au kupata alama moja ili tuweze kufuzu katika AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni moment kubwa sana kwangu.
Unatamani kuona mwendelezo huu wa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Pia natamani kuona mwendelezo huu ukiendelea na nikiendelea kufanya vizuri zaidi ya mechi iliyopita.
Leo upo kwenye tukio la timu Samata dhidi ya timu Kiba. Kipi ambacho unacho cha kuambia Watanzania na kupongeza hichi ambacho kinafanyika kwenye mchezo huu?
Kwanza ni kitu kikubwa ambacho kinafanywa hapa kwa sababu sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Watanzania hasa hasa wenye uhitaji. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya hapa. Kwa Watanzania niko naomba support yao kuja uwanjani, kulipia viingilio. Kuna namba ambazo ziko za kuweza kuchangia ili kuweza kupeleka hizo pesa kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo wanachokifanya hapa kaka zetu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tungeomba tuwasupport kwa moyo mmoja.
Morris, tukushukuru sana.
Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.